Jezi namba 6. Lakini stori kubwa zaidi ni Jonas Gerard Mkude Nungunungu. Jana inasemekana ameonekana Salamanda pale gorofa ya 10 kama sio 12 kwenda kuonana na Yanga, na inasemekana amesaini mkataba wa mwaka mmoja na mshahara wa milioni 5 kuitumikia wana Jangwani. Ni usajili mzuri kwa Yanga kama kweli atakuwa amemsajili Jonas Mkude?
Kama Yanga amempata Jonas Mkude ni jambo zuri sana. Kwanza kwa Mkude mwenyewe, lakini pili kwa Yanga kwa sababu kumpata mchezaji amecheza misimu zaidi ya 10 kwenye ligi na bado ana kiwango cha kuweza kucheza ni jambo zuri sana. Na kwa Yanga nafikiri kama wamemsajili Mkude, nafikiri wamepitia zile hatua za kuwafanya waprove wanaweza kuhitaji wachezaji kama hao. Umeona kwa Sure Boy, umeona kwa Mudathir, si ndio? Ambao walikuwa wako Azam kwa muda mrefu lakini hawakufikia mafanikio wale wamekuja kuyafikia Yanga. Hata leo umaarufu wa Sure Boy ukiulinganisha wale wakati akiwa Azam na ambaye amekaa Yanga muda mchache, huwa akiwa Yanga umekuwa mkubwa zaidi. Kwa mimi ninaamini Mkude kama atakwenda akaweka discipline yake kwenye hali ya kunyooka, mimi ninaamini kabisa itakuwa ni faida kubwa kwa Yanga kwa ile experience yake ambayo anayo, na nafikiri Yanga wataongeza ugumu pale kwa maana ya kusema kuisili ile defense yao kuwa na watu ambao wanaweza kuwasaidia kwenye ulinzi na kusambaza mashambulizi.
Mkude pia jana alizungumza, alisema kwamba anasikia kama tunavyosikia sisi kuhusiana na utovu wa nidhamu. Yeye hafahamu huo utovu wa nidhamu isipokuwa tu kuna kupishana ama kutokuelewana yeye na viongozi, lakini watu wanatangaza amelewa, sijui amefukuzwa kambini, sijui amefanya hivi, amefanya hivi. Unadhani hii inaenda kuwachafua wachezaji wetu na kuwatoa kwenye reli?
Nilimsikia Dokta, mimi namuita dokta wa Simba akisema yeye alikuwa kwenye kamati ambayo iliyokwenda kumuombea msamaha Mkude. Na bahati mbaya sisi wanadamu tulivyo, hata mtu umesikia anasema ametukana, alafu baada ya mwaka mmoja au miezi sita, mimi nilimtukana fulani. Alishawahi kumtukana na watu wote dunia nzima iliona. Na ndio maana teknolojia nasema inawaadhibu sana watu ambao hawako straight. Mimi mara nyingi sana yeye kuendana na kuzozana na Mkude kwenye hilo swala la nidhamu, kwenye mambo mbalimbali ambayo mimi naamini alikwenda anarekebika. Hata hivi karibuni hujawahi kusikia Mkude tena akiingia kwenye hayo mambo. Inatokea mimi kwa Mkude akisema yeye hakuwahi kuingia kwenye tafrani ya nidhamu. Kuna wakati fulani nafikiri aliwahi wachezaji waliokuadhibiwa na wachezaji wa Simba, sio uongozi. Wachezaji ndio waliamua baada ya kuonekana wamechoshwa. Tulipata story ya mara kuchelewa kambini, mara kuchelewa si kwenye basi. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe anaona hayo hayakuwa ni mambo ya utovu wa nidhamu na yalikuwa ni mambo ya kupishana na uongozi, basi uongozi mpya atakaojiunga nao kwa maana ya klabu yoyote ile, kama ni Yanga au nyingine, basi asipishane nao hivyo, asiwe kwenye sehemu ya rekodi ya wale wachezaji ambao wanapishana kila wakati na viongozi. Kupishana na viongozi si ndio utovu wa nidhamu wenyewe? Kwa hiyo mimi ninaamini ana nafasi ya kurekebisha, akamalizia vizuri mpira wake, kwa sababu hata Simba yenyewe imemheshimisha Mkude. Platform waliompa kubwa, ukiangalia kwenye profile ya Mkude kwa maana ya CV inaonyesha hivi Simba, Taifa Stars. Yaani hakuna timu nyingine. Hii atakayokwenda sasa hivi ndio itaonyesha Simba afu timu inayofuatia. Kwa hiyo kama yeye atakuwa halikubali hilo kutakuwa kuna tatizo, lakini akilikubali itamsaidia ku accelerate akafanya mambo yake vizuri.
Picha nje tunaambiwa ama tunaiona Mkude na Mo ni washikaji sana. Ndio story ambazo ziko mtaani. Wewe Mo ni rafiki yako, Mkude pia ni rafiki yako. Mo, ulishawahi kuzungumza kuhusu kuondoka kwa Mkude na kalipokeaje baada ya kusikia thank you ya Mkude?
Kwanza sijawahi, mimi ninavyojua Mo hahusiki na timu. Mimi Mo sio rafiki. Unajua kuna rafiki na mshikaji. Mo ni naweza nikasema ni mshikaji, sio mtu ambaye tunaongea kila wakati. Ikilazimika kuongea kwa sababu ni miaka mingi mimi Mo. Hata alivyotoka nje ya mpira, kwa maana ya kwamba alitoka kabisa nje ya mpira, bado mimi nilikuwa naendelea kuongea naye, na wakati mwingine bana, huku mpira unaendelea hivi na kadhalika. Na hata alivyotaka kurudi, kati ya watu walioongea nao pia ni mimi. Bana, vipi mnaonaje 1 2 3. Sasa huo ndio ushikaji wangu mimi na Mo. Unajua rafiki ni wewe mtu mnakutana kila wakati, lakini tunaweza tukasema ni urafiki. Mkude sina urafiki naye, ni mdogo wangu mimi ambaye nafikiri huenda akawa ni watu kati ambao hawafurahi sana kwa sababu namwambia ukweli sana, lakini ni kati ya watu namadmire kwa maana ya uwezo wake wa kucheza, na ni kijana Mtanzania. Mimi navutiwa sana na wachezaji wazawa. Na ningetamani saa zingine Mkude pale acheze muda wote mpaka anastaafu Simba, lakini ndio imefika wakati, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo sijaongea na Mo chochote kuhusu Mkude. Inawezekana sasa kwenye ushikaji wao wao wamepigiana simu, labda wameambiana na wenyewe thank you ya kwenye simu, sijui chochote. Kwa hiyo sijajadili chochote kuhusiana na hilo.
Kauli yako ya wazawa tukiwa umependa sana kuizungumza, wazawa wajitume wafanye hivi. Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alikiwa Arusha Na amepita kwenye njia yako kuhusiana na wazawa. Anasema tunaona wanaohiti au wanafanya vizuri kwenye vilabu ni wageni. Wazawa mko wapi? Mbona mmelala hivi na hivi? Una nini la kumwambia Jakaya Mrisho Kikwete na kuambia wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na kauli iliyotoka kwa rais aliyekuwa rais wa awamu ya 4?
Kwanza mimi siwezi kumfundisha mzee wangu Kikwete kwa sababu unajua mtu kuwa rais wa nchi kwa miaka 10 sio jambo dogo. Anajua mambo mengi sana. Lakini alichozungumza ndio hiyo kwenye swala la patriotism, swala la uzalendo. Uzalendo unaanza na wewe mwenyewe. Mimi naweza nikasema sisemi yeye kanifuata yeye basi mimi niseme namfuata yeye. Lakini mimi natamani sana kuona vijana wa kizalendo wakifanya vizuri sana kuliko kuona vijana kutoka kwingine wakifanya vizuri kuliko vijana wa Kitanzania wakati tuna uwezo wa sisi kufanya hivyo. Natamani kuona wakipata mafanikio, natamani kuona wakifanikiwa kwenye kazi wanazozifanya. Na hata juzi kwenye ile issue ya Simba ya jezi kutangaza, kama unakumbuka wakati mimi pale ilivyozusha ile show bwa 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 bwa, nilikuwa nazungumzia issue ya vijana waandishi wa habari kunyanyasika. Simba, ukiangalia speech yangu mimi ile hakuna sehemu imetaja ubwabwa, si ndio? Wala hamna sehemu imetajwa sinalilia chakula. Mimi chakula naweza nikajilisha na kulisha watu wengine. Hata na yule aliyekuwa anasema naye naweza nikamlisha. Si umeshaelewa? Lakini nilikuwa nazungumzia hiyo hiyo kwa sababu ni vijana wa kizalendo ambao wanasafiri na klabu au na timu, si ndio? Kwenda kule kuipambania. Ukimwona kijana kabeba begi lake na kamera yake kama hivi, anakuja kwa ajili ya timu yako, mthamini. Ndio nilichokuwa nakisema. Yule alikuwa anakataza mimi nisiende kule, ni chakula nilikuwa nimekilipia mimi, ndio maana nilikuwa namshangaa, cha kwangu unanikataza. Ukilipia wewe siwezi ukanipiga bisu, si ndio? Kwa hiyo mimi ninachokizungumzia hapa ni kwamba ile patriotism ya vijana kuanzia hata waandishi wa habari nyinyi, natamani kuona mkienda mbali zaidi, mkifika mbali zaidi, mkiona vitu ambavyo tofauti vingine ambavyo nimeona mimi huenda na waandishi wengine ambao Wakongo wamefikia. Vijana wa kizalendo bado hawajawa na ile hamu ya kutaka kufanya vizuri, na inawezekana nchi yetu sisi ni nzuri sana. Unajua Tanzania, mimi nikitoka hapa mfano hata huyu bwana akikupiga mzinga hali sasa hivi bwana nipe 5,000, si unampa? Maisha yanaendelea. Lakini kuna nchi nyingine 5,000 ya kwako kama una, si umeshaelewa? Ndio hawa wa Nigeria wanapambana, unaona wako wengi sana. Wa Kongo huwezi ukalinganisha maisha ya uzuri wa Tanzania na hapa. Inawezekana ubora wa maisha ya Tanzania au uzuri wa maisha ya Tanzania unatufanya tuwe lazy. Wazawa wengi wamekuwa ni lazy, wazawa wengi wamekuwa ni walalamishi, wazawa wengi sio watu wanaojituma au wenye nia ya kufanya vizuri zaidi. Na hii sio kwa wachezaji tu, iko kwa wachezaji, iko kwa waandishi, iko kwa wengine na wengine na wengine kwenye nani nyanja mbalimbali, ambao sisi tunatakiwa kimentality sasa tubadilike. Na ndio maana sisi unaona Tanzania haina wachezaji wengi wa kulipwa wanaocheza nje. Lakini Tanzania uwezo wa kuwa na wachezaji wa kulipwa nje ya Tanzania ni kubwa sana, na tunaweza tukafanya hivyo. Kwa yale maneno ya Mzee Kikwete ukiyachukulia serious, inawezekana mimi labda ukawa nakwambia kitu afu wewe usikichukulie serious, lakini ukisikia na mkuu wa nchi mstaafu kama Kikwete akizungumza, mtu anayejua michezo, kwa sababu Mzee Kikwete sio soka tu, chuo kikuu amecheza basketball, wakati mastaa wa basketball wakati akisoma chuo, na ukimsikia mtu kama yeye pia anazungumza, basi ujue kuna kitu kimo ndani yake, unatakiwa uipokee kauli yake positively, uichakate na kuifanyia kazi.
Kuhusiana na jezi, Simba wameingia mkataba wa